Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Hebu tukue pipa mpaka nchini Indonesia. Kuna kabila moja linaitwa Dani. Kuna watu fulani wanaitwa Wadani kutoka huko nchini Indonesia. Hawa walikuwa na utaratibu mmoja hapo zamani za kale za mwanamke ambaye ameondokewa na mume, watoto au wazazi, hutakiwa kukatwa kidole chake cha mkononi na kukizika pamoja na mpendwa wake aliyetangulia mbele za haki. Hivyo endapo atafiwa na mtu mmoja, basi kidole chake kimoja kitakatwa na kuzikwa na kadhalika. Akifiwa na watu wawili atakata viwili, hivyo hivyo watu watatu. Utaratibu huu ni ishara ya kuonyesha hisia kali na upendo wa hali ya juu alionao kwa mtu wake aliyefariki dunia. Nowadays tunashuhudia machozi mengi sana ya uongo. Utaratibu huu ukija mpaka hapa East Africa nadhani itakuwa kasheshe. Wale watu ambao huwa wanalia na kugalagala, kuna wengine wanalia uongo mpaka wanagalagala chini, alafu unakuta ndo wamehusika kumfanyizia marehemu. So utaratibu ungekuwepo, nadhani tungewapata wale watu ambao kweli huwa wanaguswa pale ambapo mpendwa wake anaondoka duniani. Na hii haijalishi katika familia ameondokewa na watu wangapi, kwani kila atakayetangulia mbele za haki mwanamke katika familia hiyo hukatwa kidole chake na kuzikwa pamoja na maiti hiyo. Ni utamaduni wa kushangaza kidogo, lakini ndio hivyo ambavyo ilikuwa ikifanyika kwa imani zao kwa watu wa Indonesia, kabila moja la Wadani. Kwa sasa serikali ya nchi hiyo imepiga marufuku kutekeleza utamaduni huo ikidai kuwa ni kuvunja haki za kibinadamu. Huo ndio utaratibu ambao walikuwa nao ndugu zetu ilo kabila ambao nimekutajia hapo awali kutoka huko nchini Indonesia. Una maoni gani kuhusiana na huo utaratibu? Nimeona tu kidogo tugusie gusie ili kusudi na wewe ujue vitu ambavyo vinaendelea duniani na wewe uvifahamu. Unaonaje utaratibu huo? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.